SIMBA MTAKOMA, jiandaeni. Azizi Ki, Mayele, Morrison wauwasha moto. E bwana, kasi ya ubora inayoonyeshwa na washambuliaji watatu wa Yanga Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele na Bernard Morrison inawatisha vizuri kabisa klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo unaotarajiwa kufanyika Aprili 16 ikiwa Jumapili ya mwisho wa weekend hii. Bwana Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison na Fiston Mayele katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Kagera wote walifanikiwa kufunga bao katika mchezo huo muhimu ambapo Yanga ilibuka na ushindi wa mabao 5-0 huku mabao yote yakifungwa na wachezaji hao. Stephane Aziz Ki ambaye amerejea katika eneo lake la namba 10 ameonekana kufanya vyema kabisa. Hiyo ni ishara tosha ni kwa Yanga kuongeza mzuka kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba ambapo Stephane Aziz Ki anakumbukwa kwa faulo yake ile bora kabisa aliyowafunga Simba katika mchezo uliopita wa mzunguko wa kwanza ambapo Stephane Aziz Ki alifunga faulo moja kwa moja ikiwa mita 38 kutoka katika eneo ambalo alipiga likimshinda Aishi Manula na kuingia katika wavu, ambapo ukiachana Stephane Aziz Ki ambaye kufunga kwake mabao matatu kunampa garantia moja kwa moja kuanza katika mchezo dhidi ya Simba ni jambo ambalo ni furaha kwa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanatamani kumuona Stephane Aziz Ki akiwa anafanya vyema. Ukija kwa Bernard Morrison ambaye yeye hakucheza katika michezo mingi iliyopita, kurejea kwake ndani ya Yanga na kufunga bao kunaonyesha ni kwa jinsi gani Bernard Morrison ataisaidia kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba. Kumbuka mchezo wa kwanza ambao Bernard Morrison alicheza dhidi ya Simba ulikuwa ni ule ambao ulikuwa ni dhidi ya Ngao ya Jamii, ambapo mara baada ya kuingia aliweza kuisaidia Yanga kuweza kusawazisha mabao mawili ambayo yaliweza kuifanya mchezo huo kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Fiston Kalala Mayele kama kawaida ameonekana kuwasumbua Simba na katika michezo iliyopita mitatu ambayo alicheza dhidi ya Simba ameweza kufanikiwa kufunga mabao mawili, jambo ambalo ni faida kuelekea katika mchezo huo ambao ni muhimu kweli kweli kwa upande wa Dar es Salaam Africans. Mara zote Yanga wamekuwa wakitamani kuona Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison pamoja na Fiston Kalala Mayele wanakuwa katika kiwango bora kwelikweli ili kuweza kuisaidia timu hiyo, lakini si mara zote ambapo wameweza kucheza kwa pamoja wachezaji hao na wakafanya vizuri. Hivyo kwa sasa inaonekana kocha Nasreddine Nabi anaipika ile safu hatari ya ushambuliaji au anaupika mfumo mpya wa safu ya ushambuliaji ya kuungana kati ya Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele pamoja na Bernard Morrison ili kuhakikisha kwamba anaweza kufanya vyema kuelekea katika mchezo wao wa watani ya jadi dhidi ya Simba. Lakini pia kwa mwananchi unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na ubora wa wachezaji hao. Je, waanze kwa pamoja kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba kwa maana ya Fiston Kalala Mayele, Bernard Morrison pamoja na Stephane Aziz Ki, au kocha Nasreddine Nabi afanyaje kuelekea katika mchezo huo?